Kwanza tumezungumza kuhusu undugu na urafiki uliopo kati ya nchi hizi mbili, Rwanda na Tanzania, na kwamba undugu huu na mashirikiano haya yaliyopo tutaendelea kuyajenga na kuyakomaza zaidi kwa sababu yamekuwepo na tunataka yaendelee zaidi. Lakini tumezungumza pia kuhusu sapoti ya Tanzania kwa Rais Kagame atakapokuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Sisi Tanzania kwanza tumeipokea hii taarifa kwa raha sana, kwa sababu tunamfahamu Rais Kagame, lakini pia Rais Kagame ni jirani wetu mwema. Tanzania na Rwanda ni pua na mdomo. Sasa chair atakuwa anatoka ndani ya East Africa Community. Nimemhakikishia kwamba Tanzania na marafiki wote wa Tanzania tutampa sapoti kubwa sana Mheshimiwa Rais Paul Kagame katika nafasi hii atakayokwenda kuichukua, na nimemthibitishia kutokana na influence yake katika Afrika atashinda kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo this is my commitment, Your Excellency. I'm sure hii ni nafasi yako na hii ni opportunity pekee ya kuweza kuisaidia Afrika katika masuala ambayo ni muhimu zaidi. Lakini tumezungumza lingine swala la infrastructure, miundombinu. Rwanda katika kusafirisha mizigo yao wana option mbili: kupitia bandari ya Dar es Salaam au kupitia bandari nyingine ya Mombasa. Wakitumia bandari ya Dar es Salaam unapita kwenye nchi moja tu ya Tanzania. Wakitumia ile bandari nyingine wanapita kwenye nchi mbili, lakini na distance nayo ni karibu mara mbili zaidi. Rwanda hawakuchagua wao kuwa landlocked country, ni geographical position na hali halisi Mungu aliwapanga pawepo na nchi ya Rwanda ambayo haina bandari. Lakini pamoja na kwamba Rwanda hawana bandari, wana ndugu zao Tanzania wenye bandari, na hatuwezi tukawatupa Rwanda kama ambavyo hatuwezi kuzitupa nchi nyingine ambazo ni landlocked countries zinazotegemea bandari ya Dar es Salaam. Tumekubaliana leo na Mheshimiwa Kagame tuanze kujenga standard gauge railway itakayounganisha Isaka upande wa Tanzania hadi Kigali upande wa Rwanda. Tumezungumza kuhusu experience ya Tanzania kwamba tumeanza kujenga kwa kutumia fedha zetu wenyewe kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, sehemu moja inaitwa Makutopora ambapo ina jumla ya kilomita 726 kwa gharama ya trilioni 7.6, fedha zetu 100%, na hizi ni kilomita 100. Sasa kutoka Isaka kwenda Kigali ni kama kilomita 400 hivi plus. Sasa kama nchi moja imeweza kujenga kilomita 700, haiwezi nchi mbili tukashindwa kujenga kilomita 400. Kwa hiyo tumeamua mawaziri wote wanaohusika na infrastructure wa Rwanda na Tanzania wiki ijayo wakutane. Ikishindikana wiki ijayo, basi wiki inayofuata, sio zaidi ya wiki mbili, Wakutane kupanga namna ya financing ya hii sections, kwa sababu feasibility study imeshafanyika, detailed design zimeshafanyika, transaction advisor alishateuliwa na ameshatoa ripoti yake. Kinachohitajika ni kujenga. Sasa tumekubaliana wakae wakubaliane namna ya financing na nini, nani anachangia nini na nani anachangia kiasi gani. Tutangaze tenda. Tunataka ndani ya mwaka huu mimi na Mheshimiwa Paulo Kagame tutaenda pale kuweka jiwe la msingi kwa contractor atakaye kuanza kujenga pale. Halafu sisi upande wa Tanzania tutaendelea na ile section ya kutoka Makutopora Dodoma kwenda Isaka, ambayo nayo ni almost kilomita 400 na kitu, na kwa experience tuliyoipata katika muda uliopita haitakuwa tatizo. Kwa hiyo hili ndio tumekubaliana nalo na tumesema ni lazima tulitekeleze. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mawaziri wa mambo ya nje, mko hapa na viongozi wote wa pande zote mbili, hili mkalisimamie. Mikono yetu sisi inawasha kwenda kuweka jiwe la msingi pale, na bahati nzuri tumeshikana mkono kama ahadi kwamba we have to do it. Kazi kwenu wanaohusika. Na bahati nzuri amenieleza fedha na yeye ameanza kukusanya na zingine anaweza akakopa, na mimi nimemweleza huku tumeshakusanya zipo na zingine tunaweza tukakopa. Swala lingine ambalo tumelizungumza, nimempongeza kwa sasa hivi mizigo imeanza kuongezeka ya kutumia bandari ya Dar es Salaam, imeongezeka mpaka tani 950,000 kwa mwaka jana. Of course tatizo ambalo limekuwepo ni biashara kati ya nchi hizi mbili inashuka. Hili tumekubaliana kwamba tuwaombe wananchi wa Tanzania na Rwanda washirikiane kikamilifu katika kufanya biashara kwa pamoja, na hasa kwa sababu mahusiano ya Rwanda na Tanzania ni mazuri sana. Amenipongeza pia na mimi nimempongeza kwa ushindi wake aliyoupata mwaka jana wa zaidi ya asilimia 98.725, something like that. Na yeye amenipongeza. Kwa hiyo tumepongezana. Narudia tena kusema na kupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ushindi mkubwa. Watanzania wote wenye mapenzi mema wanakupongeza kwa ushindi huo mkubwa. Tembea kifua mbele. Watanzania wanafahamu Rwanda ilikotoka na wanafahamu Rwanda ulikoifikisha leo. Ni kichaa tu ambaye anaweza akasema akasahau history ya genocide ya watu wa Rwanda karibu milioni 1 waliopoteza maisha. Mimi mwenyewe nimeshuhudia watu wa Rwanda wakati wa genocide ya mwaka 94 wakitembea kwa miguu mpaka Chato, wengine walifika mpaka wengine Mwanza kwa kutembea kwa miguu. History hiyo bado imebaki kwa Watanzania, lakini kwa watu wote wanayoitakia mema Rwanda. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa kwa kuwaweka Wanyarwanda mahali walipo. Uchumi wa Rwanda unakuwa vizuri kwa sababu ya effort zako na za Wanyarwanda. Kwa hiyo mimi sincerely nazungumza hapa openly, ninakupongeza sana wewe Mheshimiwa Rais pamoja na chama chako kinachoongoza Rwanda pamoja na wananchi wa Rwanda kwa hatua hizi mnazozichukua za kuleta maendeleo ya kiuchumi ya Rwanda. Mungu ataendelea kukusaidia ili Rwanda iendelee kupaa zaidi.